Sugar Benjamin Mkapa venyu mchezo wenu wa kwanza kabisa na mtani wenu akiwa kule Tabora mapema tu.
Kwanza hayo ya mtani wetu yaache, tutazungumzia ya kwetu ambayo yanatuhusu. Benjamin Mkapa, Mtibwa ambayo imetoka kupanda daraja inakuja kukutana na Yanga ya moto ambayo imetaka kukutana nayo kwa muda huu wakati inatafuta mafanikio makubwa. Wajipange, hao ndo katika timu ambayo ya kwanza kuchukua dozi kubwa itakuwa Mtibwa Sugar, kwa sababu washakuwa wana ukungu wa ligi kuu, washatoka ligi BC huko, lazima tuwatoe ukungu. Baada ya hapo ndo wajipange na michezo inayofuata, lakini kwa vile wanaanzia kwetu Benjamin Mkapa, ngoja tuwaonee huruma, kitawakuta kitu kibaya sana. Tobias Kifaru Garambika amekutana na kitu kizito ambacho da ngoja waliopanga ratiba wamepangia ratiba ya ovyo kabisa, hata hawaja hata huruma. Wakitakiwa watupe mtu ambaye tulikuwa naye mwaka jana kwa sababu ashatuzoea, lakini wageni tena kazi wanayo Mtibwa Sugar.
Lakini Mtibwa sio mgeni kusema kama mgeni, kwa sababu ametoka ligi kuu, alishuka tu na hatimaye amepanda. So kwa hiyo nyinyi mlitamani mkutane hata na mtani wenu labda.
Nasema hivi, Mtibwa sio mgeni, lakini sasa mtu alikuwa anaumwa jicho akaenda kufanya operation pale alipoanza kuona lazima kutakuwa na makengeza, kwa sababu alishuka daraja, lazima atavyorudi kidogo makengeza ya macho yatakuwepo. Ikitakiwa apate mechi kama mbili tatu atakuja tena sisi, lakini moja kwa moja tena Yanga Afrika alama tatu anaziacha na magoli mengi ambazo atakuja kufunga. Ah, wenzetu sisi kocha hawa ashaanza kulalamika, asema timu yake kila kiangalia bado. Na ndio maana hata Idaba bado kukimbia kimisha bana, atata timu tuwafumue, tuangalie maisha mengine mbele. Yeah.
Wana kikosi bora lakini wenzenu, maana kocha tu kama yani anacheza mind game hivi.
Mwalimu kacheza mechi tatu sijui nne, ameshasema hapa kati sipaelewi hapa. Hizi mida ya la pili akiwa anavyopenya shida. Kwa hiyo anatamani afanye usajili mwingine, dirisha limefungwa la kimataifa. Kwa hiyo tuwaombee warudi mapema mjini hapa. Tarehe 16 inakuja, tuwafumue, maisha mengine endelee. Mambo ya Tabora ya kwa la wahusu wao, tutaangalia kama Tabora amejiandaa vipi. Kikubwa kwamba Tabora tunajua ilikuwa bora mwaka jana, hatujajua msimu itakuwa na ubora gani. Ila sisi Yanga tunajiamini kwa sababu timu yetu bado ipo pale pale, yani bado ipo vile vile.
Mtani wenu
ndio maana tumeanza kutamba mapema kwa sababu timu yetu sisi wameondoka wawili tu kwenye kikosi cha kwanza.
Wameongeza 11 lakini
11 ndio wanakuja kuanzia nje baada ya kuona wengine wanacheza. Na mara kwenye 11 ambao tumeongeza sio kwamba ambao wataanza kwenye timu yetu. Sawa? Ndio tukamchukua Musa Barakondo tukamwambia kaa kwenye namba 6, tukamchukua Celestine Ukua kaa kwenye namba 10 Aziz Ki, shughuli imeisha. Yaani hapo Boyeli maana yake hujamtaja. Sijui unanielewa? Yaani tunazungumzia wachezaji wawili tu ambao wanaweza wakaanza kwenye kikosi chetu na wengine wote watafanyia ule ubora ambao tuliomaliza nao. Kwa hiyo tuna timu moja yani kama jumba la dhahabu ambayo lina kila kitu humo ndani. Unanielewa eh?
Mtani lakini ameenda kuifumua, ameenda kuvamia JKT Tanzania pale, ameondoka na golikipa vile vile anamchukua Wilson Nangu ambaye alikaza mechi zote mlizokutana nayo. Ni beki mmoja katili sana yani.
Yule beki wa mechi moja ambaye alicheza na Yanga siku alikuta Yanga naye na mwalimu mpya, timu ilienda pale kwa kujua moja kwa moja inacheza timu dhaifu, ndio kustuka kumbe Wasengi wamekamia. Bahati mbaya kaja kuwa mechi ngumu sana. Kaja kuwa mechi ngumu sana. Lakini baada ya pale ilitokea tangi, ilitokea nini? Tukawafumua chuma mbili pasipokuwa na shida yoyote. Kwa wale mabeki wa mlipuko, alilipuka siku lile akaonekana bora. Kwani baada ya pale kwa mchezo mwingine alicheza vizuri zaidi ya mchezo ule. Wale wachezaji wetu wa Kitanzania, sawa eh? Wamepata riziki kwenda kula pale, wache wakale. Yule kipa sio kipa mbaya. Je, watakuwa tayari wamweke yule kipa wao wanamuona kama ndo namba 1 haya, yeye acheze? Wako tayari? Ndio maana nakwambia wachezaji wetu wana vipaji vizuri, lakini kwenye timu zetu akija nafasi zao zinakuwa ndogo sana, kwa sababu siamini eti kocha wa Simba anaweza kwamba amwache ile kipa wao Kamara namba 1 ampange Yakubu Selemani, sidhani. Ila kwa sababu riziki inapatikana pale, watu wakachukua riziki lao, maisha yaende. Lakini
Kambi ya Avic Town inaonekana imenoga na imezidi kuchanganya sasa.
Kwanza jana uongozi wetu ulikuwa na kikao pale klabu, baada ya kutoka pale ukashuka wote pale Avic Town. Wale wachezaji baada ya kuona uongozi umefika ndo kama walibukani kama nyuki, wakaona hapa kama nyuki, yani masikio makengeza kabisa. Wakaona viongozi hapa wamekuja watuonyeshe tunafanya jambo gani hapa mazoezini. Mimi nikwambia kitu kimoja Mula, kwa ligi Tanzania sasa hamna kutusumbua. Kwa ligi Tanzania hii timu mbili ambazo tunasema tunashindana nazo, Azam Simba, wajipange sana kwa sababu sisi tumetengeza timu ya misimu mitano. Timu ya misimu mitano ambayo maana yake tunasema ambayo timu ambayo ina kila sababu siku kuwatesa timu ambazo ziko Tanzania.
Lakini kuna mashindano ya kimataifa mnafeli, mnafeli wapi?
Tumefeli wapi sasa wewe Mula? Tumecheza fainali, tumeishia kwenye makundi. Hata Makolo hakufanikiwa moja kwa moja kwenye mashindano ya makundi.
Walimingia msimu wa kwanza wakacheza makundi, akafika robo finali, msimu uliofuata akatoa timu ya Udisongo. Unakumbuka hiyo? Kwa ni vitu vya kawaida. Ila kwa sababu sisi Yanga tulichelewa.
Lakini wao wenzenu wamestiki lobolobo sana.
Ndio maana sisi tulichelewa kungamua, tulikuwa tunakosea wapi. Sasa wewe subiri. Tumecheza finali, sawa, ya kombe la shirikisho. Tumekuja msimu uliofuata 24 25 tumetolewa kwenye hatua ya makundi, sawa? Tunakuja 25 26 tunacheza klabu bingwa. Je, hapa tutaishia wapi? Tukiishia kwenye makundi tunasema sawa tunafeli. Lakini tukitoboa tumefanikiwa. Mnaelewa, tukitoboa tumefanikiwa. Ndio maana nakwambia tumejipanga kuhakikisha mwaka huu tunafanya vizuri klabu bingwa na ligi ya ndani. Ligi ya ndani na imani itakuwa ngumu, si mchezo. Kuna vilabu ambavyo viko tayari sasa hivi kupambana vionyeshe kwamba vimefanya nini. Kwa mfano vilabu Makolo, Azam ameleta kocha wa ushindani, lakini bado sisi Yanga tulipambanua kwa tuna kikosi bora kabisa. Head na kikosi bora kabisa. Hata jua chambuzi hamtaki kusema, mnaogopa nyinyi na mnaogopa kusemwa. Lakini mnajua moja kwa moja kwamba Yanga Afrika imeziba viraka na imeongeza quality. Tuacha wachezaji wawili ambao wamekwenda nje, wametoka Tanzania wamekwenda nje, lakini tumeongeza wachezaji ambao ni wakubwa ambao tukisema tuanze nao hata kwenye mechi ya Ngao ya Hisani, wale wale ambao tulianza nao mwaka jana wanakula hata chuma nne wale.
Na wamefanya usajili wa kutisha,
Watatu chuma nne wanakula. Na mimi naomba bodi ya ligi kwa sababu ule mzee Karia akasema bodi yenu na kuachieni wenyewe. Mimi nabaki na TFF yangu, watuletee waamuzi tena wa nje kwenye Ngao ya Hisani. Kusiwe na vilio.
lakini kanuni ziko wazi, kuna kuruhusu waamuzi kuingia wa nje kuja kuchezesha ligi yetu, lakini safari hii
Basi inshallah Mwenyezi Mungu tuombe dua tuseme amina. Naye sema amina basi waje marefa kutoka nje.
msije mkaleta kilio kwa upande wenu, lakini
Waseme wewe sema amina, marefa watoke nje wasio wazawa kwa sababu watatupia maneno hawa kwamba wanatubeba sisi. Watoke kwa sababu watu wakamisa watu hata marefa kutoka South Africa. Tutwange hapa dakika 90 tutaona kwamba wao si shida yetu kwanza, yetu tukiona marefa nje kwetu historia. Yaani sisi wewe kwetu historia marefa nje msimu wa kwanza mwachukua chuma mbili. Safi kabisa.
kwa usajili wa Simba, lakini msije mkachanganyikiwa mkapoteana safari hii.
Wamesajili wapi? Simba wachezaji wamepewa wachezaji mpaka Tanzania wamemshinda wamekopa. Simba wachezaji wanane wa kukopa. Kuna usajili na kukopa. Kwani wale wasajili wamekopa? Usajili maana yake utoe fedha kuchukua wachezaji kutoka timu yako ndio usajili. Wale wamekopa wachezaji. Hao unajua kama wamekopa wachezaji. Selemani Mwalimu ni Tanzania wamekopa. Wameshindwa hata wewe kuwashawishi wanamtaka mchezaji kwa bei hii hapa, wameshindwa kutoa ofa. Utauzaje mchezaji bila kutoa ofa? Ofa yako ya kwanza unaenda kuomba, bado tunaomba mkopo. Na mkopo wenyewe mnaweza kumlipa, tutaweza kumlipa, tunaomba msaada, ndo anapewa. Wamesajili nani kwa hela? Mchezaji gani ambao Simba wamenunua? Klabu gani? Ambao wametoa fedha kwenda kwa klabu gani hapo ambao kwa wamechukua mchezaji? Yule mmoja aliyomsifia anasema mchezaji mzuri namba 3 amemkuta yuko mtaani. Ana begi lake alikabegani, ana timu ama njoo kujaribia wakamchukua. Mchezaji gani ambao
Nabi Kamara anatema mate kulia anafikia kushoto.
ametoka timu gani? Ametoka timu gani? Wewe mtangazaji, ametoka timu gani tuambie kabla hajakuja Simba?
Alikuwa trial Simba.
Alikuwa tuayo eh? Na maana unaona shida. Na ndio maana kocha hao amekaa akaona hili balaa hili, hili balaa hili litakuwa la hatari. Tuombe Mungu tufike tarehe 16.
Lakini Nabi Kamara ni fullback ambaye anaweza kucheza pia hata kati.
Nasikia hiyo uwanjani kasoro kipa tu ndo hawezi.
Yeah.
Tunamwombea awe hivyo. Na tupangie sasa yeye kasoro kipa tu ndo hawezi. Kuanzia namba 4, namba 5, namba 2, namba 3 anacheza zote mpaka namba 8. Na mchezaji duniani hayupo. Ndio nataka kuwajua Makolo alisho Tangopoli. Wewe kwa hizo namba zote yuko tena tokea timu gani? Namba zote anacheza namba 6, namba 3, namba ngapi? Mchezaji umemuona wapi? Ila kwa sababu hawa madunduka hawa hawajielewi. Wamekaa sasa hivi wanapakana pakana mafuta, ngoja msimu uanze, waanze kulalamika. Yanga GSM sijui nini sijui nini. Unaona alivyo washaungana sasa hivi wao wanaongea lugha hii moja, tuna timu mzuri.